Kwa uchache Wakenya wameweza kuelewa mchakato ambao unapaswa kufuatwa kihalali na kisheria kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya katiba. Lakini tuje katika athari za kisiasa. Nimezungumzia tu mayatima na wababe wa BBI. Kwa mtazamo wako unadhani nani mayatima wa BBI na nani wababe wa BBI?
Kidogo Swale, kitu moja nieleze Wakenya, yale yaliyokuwa ndani ya BBI content hayakuwa yakizungumzwa kule Supreme Court. Ni njia taratibu za kufuata ili yaweze kujadiliwa. Kwa hivyo mambo ya ward fund, mambo ya judicial ombudsman hayakuwepo kama maswala ya kutatuliwa.
Ward Fund, Youth Fund.
Kwa hivyo Wakenya wajue hivyo. Pili, kumetokea mayatima na kumetokea wale wanaojiita masugu waliofaidika. Mimi jambo moja nimesoma katika mswada huu mmoja ni kwamba kidogo majaji waliweza kuona kwamba kuingilia wazo la BBI kwa rais kulikuwa ni dosari. Kudeclare kwamba kule kujumuisha rais ni unconstitutional kunamaanisha kwamba judiciary imejaribu kueleza kwamba rais ni rais, sio Wanjiku. Wale ambao wanaegemea kuwa na rais, je, adhari hii kiboko alichochapwa Rais Uhuru Kenyatta huenda kikampata Raila Odinga kwa association ya kwamba wewe na Rais Uhuru Kenyatta ni wamoja, na naonelea kwamba ikiwa Raila Odinga hatabadilisha dhana ya kwamba wanaweza sukuma gurudumu la Azimio kwa fujo, kwa kutumia nguvu za serikali, huenda wapigaji kura wakarudi nyuma na kusema basi tutangojea siku moja, ile tarehe ngapi ile, mshafunzwa tarehe 31 mwezi wa 3, kile mlichokipata tutawapa kile kile tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa hivyo hilo ndio funzo la kwanza. Pili, nimesikia William Ruto na yule ambaye anaitwa Wetangula wakisema kwamba watashika watu watakapochukua uongozi na kuwafunga na kuwachukulia hatua eti kuweza kurudisha zile fedha zilizotumiwa. Basi vitisho vimeanza. Washapandwa na jadhiba na kutusi watu na kusema kwamba watamshtaki Uhuru Kenyatta pindi tu atakapotoka. Kwa hivyo mimi naonelea kwamba kidogo wanajidanganya. Kidogo wanajidanganya.
Wacha tusikie Joy anazungumzia kauli hizo za wanasiasa. Kuna wale ambao wamesema kwamba tukipata hatamu za uongozi tutawafungulia mashtaka wale wote ambao walianzisha mchakato wa BBI na kuwashurutisha kurudisha pesa za wananchi. Kuna wale ambao wamesema bungeni, wabunge ambao wanaegemea kambi ya Kenya, kambi ya Azimio, kwamba ni muda tu baada tu ya Raila Odinga kuapishwa rege inarudi tena. Kauli kama hizi unazizungumziaje kwa mtazamo wa mwananchi anapoangalia kule nje?
Kuna jambo ambalo Danstan amesema nataka kutilia mkazo kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vimesemekana ndani ya BBI ambavyo vina manufaa, na katika uamuzi wa mahakama leo si kwamba vitu hivyo vimesemekana haviwezi kutekelezwa Kenya. Utakumbuka kwamba wachanganuzi na mimi pia na nilikuwa nikisema kwamba kuna vitu vingine katika hilo swala la constitution proposal ambavyo havikuwa vinahitaji referendum. Hivyo basi watu kama wabunge ama nani wanaweza kuangalia ndani ya BBI ni nini cha manufaa, na baada ya uchaguzi ni kitu ambacho bunge inaweza kuweza kutekeleza. Kama kwa mfano Ward Fund ni kitu ambacho ni cha manufaa kwa Wakenya na kitu ambacho kinatakikana kuangaliwa kwa undani zaidi. Kitu ambacho wanasiasa wanafanya sasa ni kutumia nafasi kujijenga wenyewe.
Fursa imejitokeza.
Ndio kwa sababu nasema kuna wengine mayatima na kuna wale ambao wanajiona ni washindi. Lakini kusema kweli hata kuanzia hapo awali William Ruto alikuwa si kwamba alikuwa anashabikia BBI sana. Kwa hivyo utasema kweli ni mshindi kwa sababu katika siasa hizi zote, yani kama ambaye alikuwa anashurutishwa aende, ilifika mahali ambapo ikabidi akasema hata sina haja nayo.
Kauli hizi Joy zinaweza kuwa cost katika uchaguzi, kwa sababu wale ambao wanasema pengine tutawashika wale na tutawashtaki, tutawafungulia mashtaka kwa maana kwamba pengine waungaji mkono, kwa mfano waungaji mkono wa Rais Uhuru Kenyatta katika eneo la kati wanaweza kuona kwamba Hawa ni hatari.
Naam. Kwa cost vipi na Wakenya sasa wanaumia?
Na hawa ambao wanasema kwamba BBI itaendelea baada ya Raila Odinga akiwa atashinda, wale ambao ni wapinzani wa Raila Odinga wataanza kuona aha, huu ni mzigo mwingine. Huoni kama ina gharama yake ya kisiasa?
Wajua hawa wanacheza siasa za hustler. Hustlers wanaumia. Ukiwaambia utaenda kuchukua pesa kwa vibabe waregeshe, ndio unaongeza umaarufu wako. Na wale ambao wanamtetea Rais Uhuru Kenyatta tayari washamtetea hata bila BBI kuja. Kwa hivyo ni kujaribu tu kutafuta nafasi katika siasa, lakini sio ni kwamba itabadilisha ati kwamba ni vipi watu wataenda katika uchaguzi. Ni kama watu walishaamua kitambo. Watu ambao hawajaamua ni watu wachache sana, lakini lazima mtu atafute kitu fresh, ataambia watu wake, ataambia hawa basi, hawa nitaenda ndo washika. Lakini unakumbuka wakati ambapo Rais Moi alitoka uongozini na Rais Kibaki akaja, tulifikiri kwamba kutakuwa na kumtafuta Rais Moi na kuona kama tutapata haki yoyote. Lakini mtu akishachukua kiti na akishakalia kiti kile, mtazamo wake lazima utakuwa naam, kwa sababu anajua kwamba in a few short years itakuwa ni yeye, atahitaji pia atapata afueni kutoka kwa mwenzake.
Unabadilika.
Kwa hivyo sioni kwamba hivyo vitisho ni kama ambavyo ni vya kufuatiliwa.
Tunaweza kusema Joy kisheria kwamba haya ni maamuzi ya pili makubwa zaidi kuwahi kufanywa na mahakama ya humu nchini. Ya kwanza ni kule kubatilishwa kwa uchaguzi wa mwaka 2017, ushindi wa urais.
Naam.
Unadhani na kuna watu walikuwa na wasiwasi wakati Rais Uhuru Kenyatta kule nyuma aliposema we shall revisit, na tukaanza kuona mvutano kati ya serikali ama Ikulu na idara ya mahakama, kati ya rais na jaji mstaafu, jaji mkuu mstaafu Maraga. Sasa hivi watu walihisi kwamba jaji mkuu aliyeko sasa amewekwa pale kwa ajili ya kutimiza malengo fulani ya Ikulu. Unahisi maamuzi ya leo yameikomboa idara ya mahakama?
Kwa upande mmoja ndio, na kwa upande mwingine bado kuna nafasi ya kumalizia. Nafikiri bado kuna mahali mahakama haijajikwamua kabisa kabisa. Lakini leo tumemwona Judge Martha mwanzo kwa Chief Justice kuanzisha kusoma yeye mwenyewe ilikuwa jambo la busara, na pia ni jambo ambalo nilimcholea kofia. Kwa sababu usually utaona kwamba rais wa koti anataka asome mwisho, manake yeye ndo anafunga, anamalizia, yani tuseme. Na hiyo sasa ingempatia nafasi pengine kuacha wenzake wapite mbele alafu yeye aje mwisho. Lakini kwa kusoma kwanza alitufunulia akatuonyesha ni nini iko katika uamuzi huu. Kwa maana ungemsikiza Judge Koome ulikuwa unajua ni vipi uamuzi huu unavyokwenda.
Mambo yatakavyokwenda.
La pili alivyofanya, umeona kwamba leo kama si vile Maraga alifanya, walishaagana na majaji wenzake, kila mtu nenda usummarize judgment yako, utawapatia makaratasi watasoma baadaye.
Aha.
Na Judge Lenaola akafungua kidogo akasema kwamba mawakili wanajua kusoma, kwa hivyo itabidi mtasoma baadaye.
Aha.
Kwa hivyo hilo lilitusaidia kwa sababu tuliweza kumsikiza kila jaji bila uchovu wa kusikiza 150 pages kwa kila mmoja wao.
Aha.
Lakini sasa sisi wasomi baadaye tutakuwa na nafasi ya kuchambua mbichi na mbivu baadaye polepole.
Aha. Aha.
Na la tatu ni vile pia koti ilijibeba leo. Unaona kwamba Judge Koome alikuwa wa busara tena, kwa busara tena kuwazomea wale mawakili aliona kwamba wana upotovu wa nidhamu.
Aha.
Majaji usually huwa wanateta, oh mnatupiga sana mnafanya, lakini usually hawachukui nafasi ya kuwasomea mbele ya watu.
Hawa
Na katika kuwasomea kule naona kwamba kuna wengi wetu ambao tulikuwa na haraka upesi katika mtandao, tutapunguza kasi kidogo.
Aha. No. Ehe. Asante. Tukimalizia tu Omari, manake muda umetupa kisogo sana. Kwanza unadhani mahakama imejikomboa kutokana na nadharia za huko nyuma kwamba mahakama imekuwa kibaraka wa siku zote wa Ikulu, lakini pili, kwenda mbele pengine na wale ambao mawakili wenzako na wanasheria wenzako, uamuzi wa leo unawapa taswira gani kuhusiana na ule uhuru wa mahakama?
Kuanzia tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka wa 2010 katiba ilipopitishwa, uhuru wa mahakama unaendelea kuendelea. Yule aoni aendelee kucheza na mahakama. Taifa hili lilipea mahakama silaha kali sana za kuchunga katiba. Pale tumeona ule uhuru leo. Kumbuka rais alitoa hotuba kali sana kule Kisumu wakati wa Madaraka Day. Yale yaliyotendeka leo ni tofauti. Pili, mahakama kidogo imeleta wazo ambalo mimi sijakubaliana, hivi kwamba kuwakashifu mawakili.